Nimesikia bwana huyu ana mwili wa wastani, kaenda hewani kidogo, ana rangi kidogo ile ya hela hela ile.
Asante sana. Yanga oye! Kwa kipekee kabisa napenda kutambua ugeni wa rais wetu wa Young Africans Engineer Hersi Said ambaye tumejumuika naye hapa kwenye uzinduzi wa tawi hili. Lakini pia rais wetu Engineer Hersi Said ameongozana na viongozi mbalimbali wa klabu yetu Young Africans. Kwa haraka haraka amekuja na mratibu wa wanachama na matawi wa Dar es Salaam, mzee wangu Shaban Ada. Shaban Una. Lakini pia ameongozana na wazee wa Young Africans, mzee wangu Msumi. Tumekuja na vigogo. Mzee Msumi amekuja hapa, vigogo wote wako hapa. Lakini pia tunaye mzee Motisha hapa, naye yupo ndani ya nyumba. Tunao pia mratibu wetu wa matawi na wanachama Hamis Jecha ambaye mko naye muda mrefu hapa akiratibu hili jambo, mwenyeji tayari. Lakini tunao watendaji mbalimbali wa Young Africans kutoka idara yetu ya habari. Tena watambue kwa umoja wenu, wako hapa kina Priva, kina Frank, kina Alwatan Wile na wengine. Lakini pia tunao mashabiki wengine, mashabiki wenzetu Young Africans ambao tumekuwa nao kwenye matukio mbalimbali, na wao wamesema ni vyema wakaja hapa tukajumuika pamoja kwenye siku hii kubwa ya kuzindua tawi letu. Binafsi nina furaha sana kuwa hapa. Nina furaha kuwa hapa kwa sababu kubwa moja. Leo nimekuja kukutana na watu ambao Yanga inaishi kwenye mioyo yao. Nimekuja kukutana na watu ambao wanaipenda Yanga, wanaifuatilia Yanga kutoka ndani ya mioyo yao. Natamani ningekuwa mzungumzaji sana leo, lakini kwa sababu nimepatana na rais wa klabu yetu Engineer Hersi Said, basi mengi tumpe nafasi yeye kuzungumza mbele yetu kabla hatujakwenda kwenye zoezi la kuzindua tawi letu. Kwa hiyo kwa heshima kubwa naomba sasa makofi mengi nikimkaribisha rais wa Young Africans aweze kuzungumza na sisi.